Baada ya kipindi ili tuone tutaishia wapi.
Hawezi kuwa ndugu. Muda wote anakuzuru, anakukimbia na mwanaume mwingine. Ndugu hawezi kukimbia.
Haiwezekani, mke hawezi kuwa ndugu. Ndugu yako ni mtoto wako, mimi naamini.
Hata kusi unakuwa umemuuzi.
Ah, kumuuzi
Ah, wewe. Si tumeona juzi juzi watu paka wameimba nyimbo hapa wamepanic.
twenzetu kwenye kitu kitu.
Hatari. Eh bwana, unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs na TBC katika station yetu ya taifa. Kila siku nakwambia unaposikia sauti yangu Leo John Leo 17 ni kukujuza kuhusiana na yale ambayo unaweza kuona ya jua, lakini mimi nakusanua na kukujuza zaidi. Si unajua hizi tafiti zinaletwa na wachunguzi, wanasayansi, watu walobobea, nasema waloingia deep zaidi kukufanya wewe ujue vivitu.
Okay.
Hasa ni hivi, Sali na Mzazi bwana pamoja na KG. Nikikwambia ni kazi gani mbili ambazo mwaka 2019 tukiachana 2020 ambazo zilikuwa kazi nzuri,
Kazi unamaanisha kazi vipi?
yani kazi zilizoheshimika zaidi duniani, sio nchini kwetu, yani dunia nzima, hata kazi mbili tu ambazo wanaamini ziliheshimika zaidi.
Daktari rubani.
Okay, sari,
Mimi kama sijaelewa vizuri. Yaani unazungumzia
kazi zilizoheshimika zaidi duniani mwaka 2019. Hii si 2020. Ehe, 2019 ni kazi gani ambazo ziliheshimika zaidi? Hata mbili vya haraka haraka.
Daktari.
Okay.
Nimetaja mimi tayari daktari na rubani.
Sasa si na mimi nasema vya kwangu.
Yaani usiibe jibu langu sasa.
Kwa hiyo nataka kunibadilishia.
Sasa hiyo unakuwa yaani unaiba jibu langu sasa.
Basi sisemi. Basi sisemi.
Eti kapiga nyundo kwake, naye piga kwako.
Mimi nimesema daktari na rubani.
Sasa kama na mimi nimeliona hiyo hiyo. Sasa huo utatu.
Mtihani hamnaga mtihani wa hivyo.
Huo utatu.
Wewe huyu hana hizo kazi.
Basi naitoa mwalimu
Okay.
na
Bamed. Si kazi.
Kazi pia.
na serikali.
Serikali nini sasa?
Serikali sio kazi.
Sio serikali kwenye ulinzi. Namaanisha yani aswa ya ulinzi jamani, sio
Sema kazi ya ulinzi.
Mbona haueleweki?
niekeje hicho ba.
Hebu twende watu tuchosha pale.
Bwana, sasa subiri niwajuze kitu kwamba kazi zilizoheshimika zaidi duniani mwaka 2019 kwa tafiti zilizofanyika duniani. Unaambiwa kazi namba 1 iliyoheshimika zaidi mwaka jana ni kazi ya udaktari.
Oya! Oya baria, oya.
Umeona?
Sasa tabaria.
But nishapata max 10 hapo pam.
Okay. Kazi namba 2 iliyoheshimika ni uwakili, ya wala watetezi.
Okay.
Kazi namba 3 ni uinjinia.
Okay.
Kazi namba 4 ni mwalimu mkuu. Salika kwake.
Sasa
Okay.
Ehe.
Wewe umesema walimu?
nimesema mwalimu.
Ila ni mwalimu mkuu.
Yeah.
Mwalimu mkubwa ni sio mwalimu.
Okay.
Haya sawa.
Kazi namba 5 ni polisi.
Okay.
Umeona? Mimi sasa nimekushinda chini na maksi
Ehe.
So wewe umesema mlinzi sio polisi.
2. Ulinzi ni babari.
Walisema mlinzi.
We.
Okay.
Subiri, polisi hafanyi kazi ya ulinzi.
Okay.
Wewe umesema mlinzi wanaolinda majumba twende.
Polisi hafanyi kazi ya ulinzi.
Okay. Kazi namba 6 ni nesi.
Okay.
Ehe, wauguzi wa kike. Kazi namba 7 ni watu wa hesabu, wahasibu.
Okay.
Ehe, kazi namba 8 ni hizi tunasema madiwani, mkuu wa mkoa, si ndio wenyekiti serikali za mitaa.
Si ndo serikali alisema sana.
Sasa, yani mimi very bright.
Ndio hizo hizo ndo yani local government. Yeah.
Pigeni makofi.
Na kazi namba 9 ni washauri wale wa makampuni, ehe, tufanye hivi.
Okay.
Na kazi namba 10 ni walimu wa sekondari. Unajua kuna tofauti kati ya mwalimu mkuu na walimu wa sekondari.
Jamani, pigeni makofi kwa Sali B.
Huyu alotoa hizo fact nadhani akili yake haiko sawa.
Jamani, pigeni makofi kwa Sali B.
Yaani rubani kaisahau.
Ehe. Sasa hapo ndo unaweza
Wewe.
Yaani hakuna rubani.
kujiuliza. Yaani hapo hakuna rubani, hakuna
Yaani
Yaani huyo kaisahau.
jeshi,
hadi sisi watu wa media hawajatuweka jamani.
Alafu kasema polisi, alafu kasema polisi jeshi.
hakuna tangazaji.
Hakuna watangazaji wakati sisi tunatoa taarifa zote, watu wana communicate vizuri.
Oya, kasema polisi jeshi.
Ya, sasa hizi ndo tafiti zinafanyika duniani.
Polisi na jeshi ndo yale yale.
Tofauti.
Si ulinzi bana.
Ehe, kwa hiyo hapo najiuliza rubani yupo wapi? Mbona kama hichi kasema rubani hayupo. Watangazaji, watu wanafikisha habari, si ndio?
Wametuweka jamani jamani.
Sasa
Marais wanaongoza nchi.
bwana tupige nyimbo hizi.
Lakini hiyo imesemekana ni kwa mwaka jana, sio miaka yote.
Bwana tumesusa sisi kama watangazaji, tumesusa aliyotoa fakti kwa sababu sisi hatupo, sio kazi ya maana, tunaomba uondoke tutakupiga.
Kitu ya leo leo umetukosea. Kitu leo umetuonea.
Kwa hiyo jamani, hiyo ndo kitu naona ndugu zangu hapa ndani.
Oya tutampasua huyo.
Kabisa.
Sisi kwa maana si kazi yetu sio maana.
Yes.
Mbona KG hajamind? Hawajataja ma DJ.
KG na mmoja wa kwetu.
Bwana Sari hebu nishike huyu jamaa huyu.
Mmoja na kwetu.
Kwa sisi kazi yetu
Kwa hiyo ndio hiyo.
Yaani hapo ameponea chupu chupu kwa sababu amesema ni ya mwaka 2019. Sio
Yeah.
mawe
miaka yote. Sio miaka yote.
Hizi
baadhi ya ma DJ kutakiwa kuwepo, lakini sisi yaani
madija.
Ma DJ wanaburudisha bwana.
KG achana naye kwamba sisi hatupo.
Kwa hiyo hatari. Yaani kuna kazi nyingi.
Huyu aliotoa hizo fact hizo.
Yeah, kwa hiyo hizi ni fact zimefanyika nchini USA kule America, na ndo zikaja hivyo.
Ametukosea.
Ni 2019 tuelewane.
Hapo sawa.
Alafu pia sio nchini kwetu, hii ni duniani.
Okay.
Kote.
Tuleke sa duniani kote. Na wale kuna vigezo wanaangalia jinsi inavyokuwa, ndo wametupa hiyo list kwamba namba 1 tumemwona ni daktari, si ndio? Wote tumekubaliana hichi alimpatia.
Okay.
Namba 2 ni wakili, namba 3 ni engineer, namba 4 ni mwalimu mkuu wa sehemu yoyote, namba 5 ni polisi, namba 6 ni nesi, namba 7 ni mhasibu, namba 8 ni hawa local government kama mwenyekiti serikali za mitaa, namba 9 ni washauri wa makampuni, na namba 10 ni walimu wa sekondari.
Sasa.
Na namba 11 ni presenter tajiri ya Chimzazi.
Mzazi.
Funga virago vyako, ondoka.
Haujaekwa.
Okay, wacha mimi niishi hapo.
Funga virago vyako.
Niondoke zangu mimi. Mambo ni mengi.
Kitukitu. Hii.